Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijai kufera hata siku moja, leo nimewaletea mimea mitatu. Hii hapa, hii hapa kama unavyoiona, iangalie kwa makini. Najua wengi sana mtashangaa. Hapa ninamuosha fedha, najua wengi mnaujua vizuri, uangalie vizuri kwa makini sana. Mnaionaga kwa watu, ila leo nimewaletea hadharani. Huu hapa. Alafu nina kivumbasi kama unavyokiona, ila ni aina ya vivumbasi hiki hapa kama unavyokiona. Haya, nina mbaazi huu hapa kama unavyouona. Hii ni dawa nzuri sana kwa wewe, na nielewe vizuri, nenda na mimi moja kwa moja ili unipate vizuri, usiulize maswali mengi. Hapa hii ni dawa kwa wewe ambaye unajijua kabisa unasumbuliwa na nyota, kusafisha nyota, sijui unanielewa. Umekutana na mwanaume ambaye analaana, ana gundu, kipindi unatoka naye nyota yako inafifia. Unajua kila mtu, kila mwanadamu ana nyota yake na ana gundu zake. Kila mwanadamu kuna mwenye nyota, lakini mwingine unakutana naye tayari ana gundu. Yani siku hiyo umekutana naye hera hupati tena ndani ya siku ngapi? Utaambiwa mara nyingi fanya hivi, fanya hivi. Hapana. Sasa dawa ni hii, lakini sio mwanaume tu, hata kwa mwanamke hivyo hivyo. Sasa utakachokifanya ukiwa na hizi hapa tatu, lakini sio kwa hivyo tu, yani kusafisha nyota. Kama unahitaji labda una biashara unauza haiendi, kuongea na watu ni ngumu, umetuma maombi ya kazi hupati, ni ngumu, kazi yako haiendi, basi utafanya hivi: chukua mbaazi, nifate kwa makini, majani ya mbaazi hivi kama haya hapa, utachukua kidogo tu hivi, alafu chukua na mwosha fedha kidogo tu, majani hivi kidogo tu, alafu chukua na kivumbasi kidogo tu. Baada ya hapo, ukivishika hivi, unaiona, unavipikicho, andae na ndoo yako ya kuogea. Siku hii inatakiwa uandae ndoo ya kuogea, nielewe. Ndoo ya maji iweke kama chini kama hapo. Baada ya hapo, utapikicha kwa kuongea, kwa kunuia. Unapopikicha hivi hivi vinavyodondoka ndio dawa. Unanuia, kwa mfano, unanuia kuanzia leo nasafisha nyota yangu, nataka nionekane kokote nitakapokuwa, nasafisha laana, mikosi vyote naondoa. Unapikicha kwenye ile ndoo yako unayoogea. Baada ya hapo, kisha maliza, jimwagie mwagia. Vile unavyojimwagia pia ongea, nuia maneno tena, unaongea vile vile. Baada ya hapo tayari utaondoka, ogea bafuni kokote tu, haina shida. Ila unavooga usitumie sabuni, nielewe. Unaweza ukatumia sabuni kisha maliza, ndo unamalizia kwa dawa sasa, kwa manuizi kama hivyo. Baada ya hapo, fanya ndani ya siku 3, fanya zoezi la siku 3, utakuja kunishukuru. Rana, umetuma maombi kazini, lazima utaitwa ndani ya siku kadhaa tu. Yani hii ni dawa ambayo ina uharaka sana, inatoa matokeo kwa uharaka sana. Hakikisha kama unaamini hivyo, lakini pia kama unanikubali, kama unafuatilia tiba zangu, hakikisha una follow account hii, hakikisha una share video hii. Namba zangu kama unahitaji tiba, mawasiliano zaidi ni 0765 30 7 2 4 1. Hiyo ndio namba yangu, iwe kawaida iwe WhatsApp, SMS, ndo namba yangu jamani. Dokta ni mmoja na sijai kufeli hata siku moja, bado naendelea kuwafundisha tiba zaidi na zaidi na zaidi. Uhakika huo.